Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib.
صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، وتمم به نعمك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, tumejumuika kwa sababu ya kusoma maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kujifunza mengi kutokana na maneno matukufu kama haya. Tunapokaa pamoja katika darasa hasa la Qur'an, tunatakiwa tupulikize vizuri sana, yani tusikilize kwa makini sana, kwa sababu haya si maneno ya fulani wala allan, si maneno ya fulani wala fulani, ni maneno ya Mungu. Mimi nawapa mfano. Kila kabila ina wajuzi wao, kila kabila ina wajuzi wao. Tena wajuzi yani wanaojua. Wajuzi na maanisha wataalamu. Sikusudii wataalamu wa kusoma skuli wala wataalamu wa kusoma madrasa. Na kusudia kwamba kila kabila ina wazee wao ambao ni wataalamu kujua mambo yao. Nafikiri tumefahamiana mpaka hapo. Pale unapoamua kwenda kwa wazee wa kabila wanaojua, mambo ya kikabila na wanaojua mila na dasturi, unakuwa makini sana unapokaa na wao kusikiliza yale maneno yao. Kwa nini? Kwa sababu unaamini kwamba hawa wazee wana ujuzi fulani ambao mimi nahitaji kujua, wana maelezo fulani ambayo watanieleza, nahitaji kujifunza baadhi ya mazungumzo kutoka kwao, bila kusema kwamba hayo maneno yao ni ya sawa au sio ya sawa. Inawezekana pengine baadhi ya maelezo yao sio sawa, na inawezekana kwamba maelezo yao yote ni ya sawa, lakini ujuzi huu ni ujuzi ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe amewafundisha watu. Tumeelewana mpaka hapo? Najaribu kuleta taswira ya kwamba unapoambiwa fulani ni mjuzi, yani anajua mambo, unapoenda kwake unakuwa na makini sana kusikiliza yale maneno ambayo atakwambia, na mara nyingine unamwamini 100%, unajua kwamba maneno yake haya si ya uongo. Nakupa mfano tena mwingine. Najua sisi Waislamu huwa hatuendi kwa wachawi wala hatuwaamini wachawi, lakini yule anayemwamini mchawi anapoamua kwenda kwa mchawi, yeye anajua kwamba hapa ndipo, yani hapa mimi naenda kupewa maneno ambayo ni ya ukweli. Anakuwa na imani kiasi gani anapomwendea mtu kuenda kutaka kujua shida yake? Yaani unaelezwa mambo hata kama pengine hayo maelezo si ya ukweli, lakini akili yako na moyo wako ushakufanya kwamba wewe haya unayoelezwa ni ya ukweli. Yaani mpaka ukiambiwa leta kitu fulani, hata kama kitu hicho huna wala huwezi pata kwa rahisi, lakini utahakikisha umeenda kufanyaje? Umetafuta na umeleta. Yaani umeamini kiasi hicho. Ukiambiwa wewe bwana, usipofanya kitu fulani, nazungumza haya, natoa mifano. Ukiambiwa wewe usipomchinja kwa mfano kuku mwekundu ama mweusi, utapata shida fulani. Uko tayari wewe uende ukamtafute huyo kuku, hata kama ni kumtoa wapi, kwa sababu umeamini yale ulioambiwa, si ndio? Si namna hiyo? Sasa tunatakiwa sisi tuache hayo yote, haya ya Mungu tuamini zaidi ya vile tunavyoamini ya wazee ama ya wachawi au ya waganga au ya mtu mwingine yoyote. Tutakapoamini kiasi hicho au zaidi ya hivyo, tutafaidika. Lakini tukiwa ni kusikiliza tu kama historia ya waliopita, lakini hatuna habari nayo, basi tutaishi siku zote tukisikiliza maneno lakini hatufaidiki nayo. Tuko pamoja mpaka hapo? Mara nyingine unaweza ukaenda kwa mtu mjuzi wa jambo akakwambia wewe unatakiwa uvae pete rangi fulani, usipovaa pete rangi fulani utapata kitu kibaya fulani. Mtu anakuwa na uoga na anakuwa na imani ya kuamini maneno hayo, ataenda kutafuta hiyo pete rangi fulani, na hiyo pete ataamka nayo, atalala nayo. Kwa nini? Kwa sababu ameamini kwamba haya niliyoambiwa nisipofuata nitapata madhara. Si huwa tunaishi hivyo sisi? Hiyo ndo hali ya binadamu. Sasa hebu tubadilishe mawazo yote hayo ya fulani na fulani na fulani, tuje kwa maneno ya Mungu sasa. Huyu anayezungumza Hawezi kulinganishwa na mwanadamu yoyote ambaye wewe unamwamini. Kama vile mtu akikwambia kunywa kitu fulani saa fulani, usipokunywa saa fulani kitu fulani utakufa. Unakuwa muoga, unahakikisha kitu hicho utafanyaje? Utakunywa ile saa ambayo umeambiwa unywe. Si tunaishi hivyo? Nazungumza, hii ndio hali halisi ya wanadamu. Tumekuwa sisi tunamwamini mtu ambaye ni mtu kama mimi na wewe, lakini kwa sababu tumempatia imani yetu yote kwamba huyu anajua kitu, akikwambia usivae nguo nyeupe, uko tayari maisha yako yote usivae nguo nyeupe. Nini? Kwa sababu fulani amenambia nikivaa itanidhuru. Unaishi katika hali hiyo. Sasa je, ikiwa anayetuzungumzia ni Mungu aliyetuumba, tunafaa tuamini kiwango gani? Tuko pamoja? Ikiwa anayetuzungumzia ni Mungu kupitia mitume ambao hawamwasi Mungu, hawamkosei Mungu, hawachanganyi maneno yao na mambo mengine yoyote machafu, hawa ndio wanaotuzungumzia ama tunazungumziwa kuhusu wao, tunatakiwa tuamini kiasi gani? Na kila mmoja ajiulize, je, imani yangu ninavyomwamini mtu fulani anayejua mambo na imani yangu ninavyomwamini Mungu akinambia ziko namna gani? Yani nikilinganisha, mimi imani yangu iko kubwa kwa nani zaidi? Je, iko kwa Mungu zaidi ama iko kwa mtu zaidi? Binadamu labda ni kwa sababu hatujaona ya Mungu ndio maana tunakuwa na shaka nayo, lakini lau tungeona kiukweli kwa macho, labda hatungekuwa na shaka nayo. Lakini suali, kwani ya Mungu hatujaona kwa macho? Kwani tuliwaona wangapi waliokuwa wazima wakawa wagonjwa, mwisho wakafa na wakaondoka ulimwenguni na hawajarudi tena wala hawatarudi tena? Hatujaona hayo sisi. Mtu wako wa karibu ambaye ulimkosa ama watu wako wa karibu uliowakosa ni wangapi? Si ni wengi sana, walienda na hawarudi. Hiyo haijatutosha kuamini kwamba sisi tunafaa kumwamini Mungu zaidi kuliko kuamini maneno ya mtu ama maneno ya watu. Lakini binadamu ni dhaifu na ni maskini, anadanganyika haraka. Unaweza ukawekwa chini wewe ukazungumziwa mambo, pengine mambo hayo hata katika maisha yako hakuna, lakini ukaamini kuwa yako na kumbe hakuna. Yaani unaweza ukaenda kwa mtu akakwambia wewe umerogwa na fulani, amekuroga na kitu fulani, amekuroga siku fulani, amekufanyia kitu fulani na alama fulani na kitu fulani. Yaani ukaamini mzima mzima. Pengine hayo mambo ni mambo ya kawaida tu, lakini kwa kuwa aliyekwambia unamwamini, basi umeamini moja kwa moja mpaka uko tayari kukosana na yule uliyeambiwa kuwa amekuroga, na kumbe hata hajakuroga. Nadhani tuko pamoja mpaka hapo. Nimekusudia kusema hayo kumaanisha mazungumzo tunayosikiliza hapa ni mazungumzo ya Mungu aliyetuumba, anayetujua sisi tuko vipi, anayetutakia kheri, anayetuelekeza katika mambo mazuri, anayetukataza mambo mabaya. Huyu ndo anayetuzungumzia Mungu, Mungu Allah subhanahu wa ta'ala. Si maneno ya fulani, wala si maandishi ya fulani, wala sio uporojo ya fulani, wala sio mwanasiasa fulani, wala sio mchawi fulani. Wale tunaowaamini sisi sio wote hao, ni Mungu. Tayeb. Sasa hebu tizama mazungumzo haya yalipitika kati ya mtu aliyetumwa na Mungu, Shuaib alayhi salam, Nabii Shuaib alitumilizwa, alipelekwa kwa watu wake Madian, kabila lake, jamii yake, watu wake, mji wake, watu wa Madian. Sasa angalia Mungu anatuzungumzia nini, mazungumzo yaliyopitika kati ya mtume wa Mungu na watu wake.
Ndio pale nilitanguliza mazungumzo yote ya mwanzo kwamba haya mazungumzo yanayozungumzwa ni mazungumzo ya mtu aliyetumwa na Mungu kuja kwa watu wake. Angalia anazungumza nao kitu gani. Kisha mazungumzo hayo na sisi pia yanatuhusu. Tunapotoka kwenye darasa tuondoke na mazungumzo ya Mungu yaliyotoka kwa Mungu, kutoka kwa mtu aliyetumwa na Mungu kupelekea watu wake. Sasa tujiweke sisi ndio kama watu wake. Shuaib anatuambia nini? Kwa sababu mitume wote wanakuja kuleta ya Mungu. Hayo ya Mungu hayahusiani na watu wake peke yake, yanatuhusu na sisi pia. Ndio maana Qur'ani ikataja. Kama ingekuwa haituhusu, Qur'ani haingetaja. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa ila Madyana akhahum Shuaiba, na kwa Madyan arsalna ilaihim akhahum Shuaiba, tulimtuma kwao ndugu yao Shuaib. Akhahum Shuaiba, ndugu yao ambaye ni Shuaib. Ukitumiwa mtu ambaye si katika kabila lako, uaminifu wake kwake si kamili. Na ndio Mola anatuambia wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi, hatujamtumiliza mtume kwa kabila yoyote ila kwa lugha ya watu wake. Lisanu qaum yamaanisha ametokana na wao, kabila lao. Na binadamu siku zote anampenda mtu wake. Unataka kuamini hiyo? Wewe angalia wakati wa siasa na wakati wa kura. Tumekaa sote hapa Waislamu, tuko na kabila ngapi hapa tulipokaa? Pengine 6 ama 7. Sote ni ndugu, tunaswali pamoja, tunakaa darasani pamoja, tunakula pamoja, tunalala pamoja, tunatoka da'wa pamoja, tunapendana. Lakini ngoja ifike siku ya kinyang'anyiro. Ile siku ya kinyang'anyiro, kila mmoja atasikiliza lugha ya mtu wake, lugha yake. Bwana mimi mtu wangu ni fulani tu bwana. Labda uwe uko na maslahi na mtu asiyekuwa kabila yako, lakini kidamu unaona huyo wako ambaye ni mbaya ni bora kwako kuliko mzuri wa wengine. Hii ni tabia ya nani? Tabia ya binadamu. Wala si tabia mbaya, hiyo ni tabia ameumbwa nayo namna hiyo. Mtu siku zote anamwamini mtu wake zaidi kuliko mtu wa kando. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo maana akawatumiliza mitume kwa kila kabila, ametumiliziwa mtu wao, kwa sababu wasiwe na hoja ya kusema mbona tumeletewa kabila nyingine, kwani amekosekana mtu katika sisi mpaka aletwe mtu ambaye anahitaji kutafsiriwa lugha? Si tungeletewa mtu ambaye lugha yetu na yake ni moja, tungeelewana? Sasa Mungu anazuia hoja kama hizo, ndio akawatumiliza kila mtume kwa watu wao, kila mtume kwa kabila lake. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, mbona munaniudhi na wakati mumejua mimi ni mtume wa Mungu kwenu nyinyi, nyinyi watu wangu. Ya qaumi, ndio utasikia enyi watu wangu. Unajua mtu akija kwako akikuzungumzia kwa lugha ya kabila ni rahisi kumwelewa. Enyi watu wangu, mimi nawahurumia. Watu wangu mimi nawapenda. Watu wangu mimi nawatakia maendeleo. Kwa hiyo kumpenda mtu wako ni tabia na umbile la Mungu alivyoumba, si aibu. Itategemea lakini unampenda mtu wako hata kama hafai kupendwa, na kuna mwingine ambaye anayo sifa ya kupendwa, lakini wewe bado uko pale pale tu, huyu si ni wangu, huyu mbaya wangu ndio mzuri wangu, na mzuri wa watu kwangu ni mbaya hata kama ni mzuri. Tabia ya binadamu iko hivyo. Hapo tunatakiwa tusiwe namna hiyo, tujaribu kukhalifu tabia. Mzuri mwenye maslahi na mcha Mungu mwenye kutuelekeza mzuri ndio mzuri, lakini wetu ama wangu ambaye hanielekezi vizuri na hanitakii mazuri ama hanifanyii mazuri, Nitamwambia wakati wako bado. Lakini sisi hatuna ushujaa namna hiyo. Tunafuata ile ile tu ya kimaumbile, wangu ndio wangu, asiyekuwa wangu si wangu. Mola Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Nabii Shuaib kwa watu wake. Na kila mtume anapotumwa ile jamii yake huwa ina tatizo. Na Mungu hatumi tu kiholela, anatuma kwa sababu ya kutatua tatizo la watu. Anatatua tatizo la watu. Anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa ila Madyana akhahum Shuaiba qala ya qaumi, enyi watu wangu, nyinyi mimi si ni watu mtu wenu bana. Ya qaumi, enyi watu wangu, yani mimi nazungumza na watu wangu. Tayeb, ya qaumi ibudullah, mwabuduni Mwenyezi Mungu, kwa sababu tatizo la umma waliotangulia kubwa ilikuwa ni kushirikisha. Watu walikuwa mushrikini. Sasa kila mtume akitumwa, kitu cha kwanza anachowaambia watu wake, mwabuduni Mwenyezi Mungu, msimshirikishe Mwenyezi Mungu, wacheni shirki. Ibudullah, ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairu, nyinyi hamuna mola mwingine wa kuabudiwa ila yeye tu aliyewaumba. Sawa sawa. Kwa hiyo wacheni kuwa na mambo ya kando kando. Nyinyi hamuna mwingine wa kumwabudu kwa haki ila Mola aliyewaumba peke yake. Kwa hiyo wa kuabudiwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hakuna mwingine. Ma lakum min ilahin ghairu. Kisha wala tanqusul mikyala wal mizan, musipunguze kilo na mizani. Hawa watu katika mujtamaa wao, katika jamii yao, shida kubwa waliokuwa nayo baada ya shirki ni dhulma. Dhulma katika biashara. Yaani hawa watu walikuwa hawatimizi kilo wala hawatimizi mizani. Yaani walikuwa ni wabunjaji wanaobunja katika mauzo, katika kuuza. Sasa tatizo hili limeenea mpaka limeleta maafa kwa jamii. Kwa hiyo mitume, kila mtume alikuja kuondosha tatizo. Mbali na tatizo la shirki, kuna matatizo mengine ya kijamii. Na jamii ikikosea njia ama ikipotea njia, haiambiwi basi tu wacha iende hivyo, wacha iwe namna hiyo. Sasa tufanyeje? Imekuwa namna hiyo. Kama sisi hivi sasa, lau angetumilizwa mtu leo, hebu tufikirie, huyu angetumwa mtu kwetu leo, angetuambia tuache nini ili tuweze kujua, je, tunaelewa tatizo letu sisi? Lau akatumilizwa mtu leo kwetu, mfano kwa mawazo yangu na yako, angetuambia tuache nini? Labda angetuambia tuache ukabila, ni sawa, kwa sababu ndio kabila tuko nayo. Labda angetuambia tuache ulevi, kwa sababu walevi ni wengi. Labda angetuambia musizini. Labda angetuambia musile mogoka na miraa. Labda angetuambia musifanye uchawi wala musirogane, kwa sababu hiyo pia iko. Labda angetuambia yani mengi mengi ambayo tunajua yako. Lakini swala langu ni hivi, kwani haya tunayofikiria sisi labda tungeambiwa tusifanye, kwani mitume waliotangulia hawajawaambia watu wao wasifanye? Kuna zaidi ya kuambiwa musiwafanyie tendo la ndoa wanaume, wafanyieni wanawake, waoweni wanawake. Kaumu Lut kazi yao ilikuwa ni nini? Ni watu walitoka katika tabia ya binadamu ya kuoana mume na mke, wakaanza kufanya kitendo cha ndoa kati ya mume na mume. Walikatazwa, hawakukatazwa? Katazo hilo linatuhusu na sisi pia tumekatazwa. Kwani Qur'ani haijatuambia wala taqrabu zina? Waliambiwa kina nani? Tuliambiwa sisi. Kwa hiyo tusisubiri kutumiwa mtu kutuambia, tushatumiwa na tushaambiwa.
Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Tushaambiwa msikurubie zina kwa sababu ni njia mbaya na ni uchafu. Tayib. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq. Tumeambiwa tusiue nafsi ambayo haina haki ya kuuliwa. Tunaua ama hatuui sisi? Sio sisi, alhamdulillah, sisi tuliokaa labda hakuna mtu aliyeua, lakini binadamu tunaoishi nao hawauani, wanauana kila leo. Tushaambiwa tusiuane. Wala takulu amwalakum bainakum bilbatil, musinyang'anyane pesa zenu mukala kwa dhulma. Hatuli, tunakula ama hatukuli? Tumeambiwa wala taqrabu mala alyatimi illa billati hiya ahsan, tunakula hatukuli? Sasa unasubiri tuambiwe na nani tusifanye na tushaambiwa? Naona haya maneno tunatakiwa tuishi nayo namna hiyo. Hakuna maasia ambayo hatujakatazwa sisi kupitia Mtume Muhammad na kupitia mitume waliokuwa kabla yake. Sasa tunasubiri nani aje atuambie musizini? Na kitabu hiki hapa tuko nacho ndio inatuzungumzia na tuambie. Sasa leo hapa Nabii Shuaib alipotumwa kwa watu wake, walikuwa ni watu wana magonjwa ya kijamii, tatizo la kijamii. Tatizo la kijamii ni gani? Ni watu kwenye biashara zao kila mmoja anamnyang'anya mwenzake. Yaani kila mmoja anamdhulumu mwenzake. Ukija kununua kwa huyu anakupimia, anakupunguzia, anakupa vibaya kibaya, anachukua kizuri, anachukua pesa anakuongezea cha ubaya kilichoharibika, mara anapunguza kilo, mara anakuwekea vitu vibaya. Hii ndio shida waliokuwa nayo, na shida hiyo ilikuwa imeharibu jamii, kwa sababu kila mwenye nguvu anajaribu kupatiliza nafasi ya kumla yule ambaye ni mnyonge. Kila mmoja ananyakua. Ndo Nabii Shuaib akamwambia baada ya kuamrisha swala la tauhid, akamwambia la ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Tukishamaliza swala la imani na swala la itikadi, sasa kuna na matendo ambayo sisi tunayafanya, tunatakiwa turekebishwe, tusifanye matendo hayo. Ndo akamwambia wala tanqusu nasa wala tanqusu almikyal, musipunguze kilo munapopimia wenzenu, wal mizana, na mizani munapopima. Inni arakum bikhair, mimi nawaona mko katika neema. Hii neema mulionayo, hii neema itaondoka kwa sababu ya maasia yenu ya kufanya dhulma ya watu kwa watu. Inni arakum bikhair, maana yake nini? Mimi nawaona munaishi katika hali nzuri, muna mashamba, muna ardhi, muna mifugo, muna chakula kila sampuli, muko na maendeleo, muko na kila kitu. Mimi nawaona muko na kheri, lakini hiyo kheri sasa itadumu namna gani ikiwa nyinyi munadhulumiana? Ndo akawambia la tanqusul mikyala wal mizan, musipunguze kilo wala mizani, kwa sababu hiyo kupunguza kilo na mizani itawaondoshea khairi mulionayo. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Katika suratu Ar-Ra'd Mola anatuambia inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu haondoshi neema aliyowaneemesha watu, hawaondoshei ile neema mpaka watu wakosee ile neema wakafanyia maasia. Kwa hiyo chochote ulichopewa na Mungu ambacho wewe unaona ni kitu kizuri, ukikitumia kwa njia ya maasia, Mungu anakupokonya, kwa sababu ashasema mimi sibadilishi neema niliyokuneemesha mpaka wewe kwanza uharibu katika matumizi. Sasa neema ni kitu gani? Shamba ni neema. Ukitumia shamba yako kwa kufanya haramu, Mungu atakunyima. Mifugo ni neema, ukitumia kwa njia mbaya, Mungu atakupokonya. Uongozi ni neema, ukitumia kwa njia mbaya, Mwenyezi Mungu atawanyima awapatie wengine. Sisi tunakaa tunalaumiana sisi. Unajua ilikuwa tusikose bwana sisi. Sisi ni wengi bwana. Sisi ni wengi, lakini Mwenyezi Mungu labda tumemkosea mahali fulani ndio akatupokonya akapeleka kwengine. Sisi tunakaa tunalaumiana sisi kwa sisi tu. Fulani ameharibu, Fulani amemharibia mwenzake, fulani ameiba, fulani aliibiwa. Sisi hatufikirii labda tumemkosea Mungu ndio Mungu akatupokonya. Tunalaumiana sisi kwa sisi tu. Na Mungu ashasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mukikufuru neema ndo neema zinabadilishwa zinakuwa adhabu. Kwa hiyo hii neema na hii khairi inatunzwa kwa kuogopwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutenda mazuri na mema na kuunganisha. Lakini ukitumia neema vibaya, neema haikai, inagura. Neema yoyote ukitumia vibaya haikai, inaenda, kwa sababu Mungu anachukua. Tayeb, wala tanqusu almikyala walmizan inni arakum bikhair wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit. Mimi nawaogopea jamani, nawaogopea adhabu ambayo itakuja kutuzunguka, adhabu ya kuzunguka watu. Adhabu ikizunguka ndo utasikia mara mifugo imekufa kwa maelfu, mashamba yamekufa kwa sababu ya kukosekana mvua, maradhi yameingia, hakuna madawa, madawa yako pesa hakuna ya kununulia, ukame, shida, maji hayapatikani. Tayeb. Nabii Shuaib anawaambia watu wake, mimi nawaogopea adhabu ya siku ambayo adhabu itakuja kutuzunguka katika hiyo siku. Sasa adhabu kuzunguka watu ni vipi? Labda watu wanafikiria tutaangamizwa, labda watu wanafikiria tutaletewa ukiletewa mvua ambayo haina kheri, tayari ni kuangamizwa hiyo. Mnanyeshewa mvua, lakini utasikia tu jamani. Sasa imekuwa kila mvua ikikaribia watu wanakuwa na hofu, tutapata msaada wapi? Tutahamia wapi? Maradhi gani itatokea? Shirika gani itatusaidia? Tutahamia wapi? Yaani hizo neema pia zimebadilika, zimekuwa taabu. Na tukiingia kwenye ukame pia sasa ni hayo hayo, tutakimbilia wapi? Maji tutapata wapi? Mifugo watakufa, itakufa, sijui. Yani imekuwa hali zote sisi kwetu ni shida, lakini watu hawafikirii katika nafsi zao, labda sisi tumeharibu kitu. Tunafikiria kiongozi fulani ameharibu, sijui hivi. Mwenyezi Mungu ashasema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nas, ufisadi umeenea nchi kavu na baharini, yani kila mahali. Kwa sababu gani? Bima kasabat aidi nas, kwa sababu ya matendo ya watu. Wayafu an kathir, Mungu anasema mimi nasamehe mengi, yani mengi nimewawachia. Lau ingekuwa mimi sisamehe, basi hata hamungebakia juu ya ardhi. Ma taraka ala dhahriha min dabba, anasema singembakisha hata hayawani moja juu ya ardhi, lakini mimi nasamehe mengi. Mungu mwenyewe anatangaza mimi nasamehe, lakini lau ningewapatiliza kwa sababu ya matendo yenu, basi hamungeweza kupata chochote juu ya ardhi. Shuaib anawaambia wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit. Wa ya qaumi, anaendelea kuambia enyi watu wangu. Unajua lugha ya kuambia watu enyi watu wangu, hiyo ni lugha unawagusa moyo ama unawagusa nyoyo zao. Jamani, mimi ni wenu na nyinyi ni wangu, mimi nawaita ya qaumi, enyi watu wangu. Auful mikyal, amerudia hilo hilo, auful mikyal, tekelezeni vipimo, tekelezeni vipimo, nyinyi mnadhulumu watu. Auful mikyal, mukipima pimeni vizuri, msiwadhulumu watu. Wal mizana bil qist, tekelezeni kilo na mizani kwa uadilifu, nyinyi hamufanyi uadilifu. Wala tabkhasu nnasa ashya'ahum, wala musiwanyang'anye watu vitu vyao, musiwanyang'anye watu vitu vyao. Angalia, sisi tunanyang'anywa kila siku, na sisi tunanyang'anyana sisi kwa sisi. Kila mwenye nguvu akipata fursa anamnyang'anya mwenzake, kila anayeingia kwenye nafasi ananyang'anya kwa wenzake. Zamani mtu anatoka hapa mpaka mwisho wa wapi, ardhi haina wenyewe, ardhi ni ya kila mtu. Mtu anakaa, analisha, anapanda mimea yake, anaondoka. Sasa hata mahali pa kujisaidia hakuna, utaambiwa ni ardhi ya wenyewe. Utadhani watu sijui wataenda nayo akhera hiyo ardhi. Hii ardhi yote ina wenyewe sasa. Hata mahali pa kujenga kijumba cha kukingia mvua huna, ni ya wenyewe. Utashangaa huyu mwenyewe alizuka kutoka wapi na mimi nilizaliwa hapa. Ha? Watu wananyang'anya vitu vya watu kiholela. Tunanyang'anyana tu sisi.
Nabii Shuaib anawakataza watu wake, anawaambia wa auful mikyala wal mizana bil qist. Si hilo tu, wala tabkhasu nnasa ashyaakum, musiwapokonye watu vitu vyao. Haki ya watu ni ya wenyewe, wawachie wenyewe. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, wala musitapakae kwenye ardhi mkafanya ufisadi. Ardhi fulani ni mzuri, lakini walioishi ni watu fulani, tutafanya kila namna tuwafukuze. Mara utasikia gari imepigwa, mara utasikia watu wametekwa nyara, mara utasikia mifugo imetekwa, mara hizo ni njama za kuwapokonya watu sehemu wanaoishi ili wakuwe na uoga waondoke. Qur'ani inazungumza wala ta'thaw fil ardi mufsidin, musienee katika ardhi mkao mnafanya ufisadi, kufurusha watu hapa na pale, tokeni hapa nendeni mkaishi hapo, kesho tokeni hapo mkaishi hapo, kwa maslahi ya wengine. Sisi tunahamishwa tu, leo tumehamishwa tumepelekwa huko, kesho mmetolewa tumepelekwa kwengine, tunazungushwa tu sisi. Luba, sisi tumekuwa ni vitu vya kuchezewa tu na watu. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Baqiyatullahi khairul lakum, anaambia kile alichowabakishia Mola chenu cha halali ni khairi kwenu nyinyi kuliko kuwa na ya watu ambayo haina khairi. Angalia Nabii Shuaib anaambia watu wake, baqiyatullah, kile alichowabakishia Mungu cha halali ni kheri kwenu nyinyi kuliko ulimwengu mzima ulionayo ya haramu. Kwa hiyo tosheka na baqiyatullah, mimi Mungu amenibakishia hiki cha halali ndio kitanisaidia, lakini yote nilionayo ya haramu hainisaidii. Baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli. Muumini ni yule anayeamini siku ya Kiyama nitasimama mbele ya Mungu, ndo anabaki na kile cha halali kinamsukuma kuliko kutapilia za haramu. Wama ana alaikum bihafidh, mimi si mtu wa kuwalinda nyinyi. Ikiwa nyinyi mtaamua kufanya masia, mimi si mlinzi kwenu nyinyi, siwezi kuwahifadhi. Mungu akileta adhabu atawachapa. Mimi si mtu wa kuwahifadhi. Mimi kazi yangu ni kuwafikishia, kuwaonya na kuwaelekeza. Wama ana alaikum bihafidh, mimi si mtu wa kuwahifadhi nyinyi msipatikane na adhabu. Adhabu ikija, mimi niko kando, itawapata. Tumalize kwa majibu ya watu wake sasa. Hebu niulize swala, maneno haya yote niliyosema, ambayo nimesema Shuaib ndo aliwaambia watu wake, ni maneno mazuri ama ni maneno mabaya? Je, yana maslahi na watu wake ama hayana maslahi na watu wake? Sasa sikiza jibu la watu, sikiza jibu lao. Qalu ya Shuaibu, wakamwambia sasa watu wake, tena hata hawakumwambia ya akhana, hawakutumia neno hata kusema ewe ndugu yetu, hata hiyo pia hawakusema. Ya Shuaib, we Shuaib, Ya Shuaib, we Shuaib, asalatuka taamuruka an natruka ma ya'budu abauna, kwani hii swala yako ndio inakuzuia wewe, inakufanya wewe utuzuie walichokuwa wakiabudu wazee wetu? Angalia majibu ya watu walivyokuwa wajeuri. Ya Shuaib, ewe Shuaib, asalatuka taamuruka an natruka ma ya'budu abauna, kwani hii swala yako unayoswali ndo inakuamrisha kuja kutuambia tuache yale ambayo wazee wetu walikuwa wakiabudu? Angalia lugha ya stiza, lugha ya shere, lugha ya madharau. Ni kama mtu akwambie, kwani hiyo shilingi 2 yako ndo inakuzuia mimi, inakuamrisha mimi lugha kama hiyo ni lugha ya madharau. Wanamwambia mtu wao, hii swala yako ndo inakuamrisha wewe kuja kutukataza, yani tuache yale ambayo wazee wetu walikuwa wakiabudu. Au an naf'ala fi amwalina ma nasha, au hiyo swala yako ndo inakuamrisha uje utuambie tufanye tutakavyo katika mali yetu, hati tukupe tutoe zaka, sijui mara unatuambia tutoe kwa ajili ya Mungu, mara sijui tusidhulumu watu katika mizani na kilo. Hii kilo ni yako, hii chakula ni yako. Ni kama mtu wewe uende kwa duka, ukimwona mtu katika duka lake biashara anafanya dhulma kidogo, ananyanyasa wanyonge, Ukamwambia bwana, muogope Mungu, usidhulumu, tekeleza mizani vizuri, kisha akwambie kwani hii duka ni yako? Kwani hii chakula ni yako? Kwani hii mizani nimeweka hapa ni kazi yako hii ama ni yangu mwenyewe? Sasa lugha yao ilikuwa namna hiyo. Kwani swala yako ndio inakuamrisha wewe uje utuambie tuache miungu ya wazee wetu ambao walikuwa wanaabudu? Ama hiyo swala yako ndio inakuamrisha uje utuambie tufanye tutakavyo kwenye mali yetu, yani tufanye unavyotaka, sio tunavyotaka sisi. Jamani, mtu amekuja kuwanasihi, amekuja kuwakumbusha, nyinyi mnamjibu hivyo, na ni mtume wa Mungu. Innaka la antal halimu rashid, unaonekana wewe ni mpole sana wewe bwana. Yani wewe ni mpole na ni mtu umeongoka sana. Yani wanamfanyia shere. Ni kama vile mara nyingine ukitoka dawa kwenye tablighi, ukitoka jaula yako barabarani, ukapata kundi la watu ambao kidogo wameingia katika ulimwengu, uje hapo wazungumzie kuhusu masala ya pepo. Jamani, kuna pepo kesho Mwenyezi Mungu ametuandalia, ametupa. Anakwambia hiyo pepo ni yako wewe, ulienda huko, wewe ulitoka huko. Hizo ni lugha za watu ambao hawataki kusikia dawa. Sasa hawa wanamwambia Nabii Shuaib namna hiyo, kwani hii swala yako inakuzuia, imekuamrisha sisi tusiabudu miungu ya wazee wetu? Ama swala yako inakuamrisha sisi tuache kufanya tunavyotaka kwenye mali yetu? Wakamwambia wewe ni mtu mpole sana, yaani unaonekana wewe ni mpole sana na ni mtu umeongoka sana wewe. Lugha za shere. Qala, tumalize na jibu lake sasa. Baada ya kuambiwa yote hayo, aliwaambia nini? Qala ya qaumi araaitum in kuntu ala bayyinatin min rabbi, enyi watu wangu, mnaonaje lau ningekuwa katika ubainifu kutoka kwa Mola wangu, warazakani minhu rizqan hasana, na Mwenyezi Mungu akaniruzuku riziki mzuri, chakula kizuri. Wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, na mimi sitaki kwenda kinyume na haya ninayowakataza, yani hayo niliyowakataza mimi pia najikataza, tuko pamoja. Jamani, siwaamrishi peke yenu mimi nikafanya mengine, mimi nawatakia nyinyi mufanye hivi na mimi pia nifanye kama nyinyi. Hili jambo linanihusu mimi pia, tufanye pamoja. Hivi Mungu akiwa ameniruzuku na ameniongoza na kanipa riziki mzuri, utumi na hishma, basi mimi nitakuwa najifanyia ninavyotaka? Ama mimi nitawaamrisha nyinyi mufanye hivi kisha mimi nifanye kinyume? Mimi nafanya vile mnavyofanya nyinyi. Wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa alislah. Jamani, mimi sitaki isipokuwa kutengeneza. Mimi nimekuja kutengeneza. Mimi nataka tutengenezeke sote, tuwe ni watu wazuri. Mastata'tu, kile kiasi nitakachoweza. Wama tawfiqi illa billah, tawfiki yangu haikuwa isipokuwa ni kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nimesema haya, Mwenyezi Mungu akiniafikia tuongoke sote. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib, kwake yeye ndio nimetegemea na kwake yeye ndio ninarudi kunyenyekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Angalia watu wema wanapotolewa maneno na ukali na mashambulizi, wanajibu nini? Wanajibu, jamani, mimi nawatakia kheri, nataka tuongoke, najaribu kutengeneza kiasi ninavyoweza, na siwaamrishi kitu mimi nikawasifanyi, naamrisha na mimi pia nafanya na nyinyi, na nimemtegemea Mola na kwake yeye ndio nanyenyekea na narudi kwake. Haya ndio mazungumzo ya watu wa kuongoza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lau angekuwa ana maslahi ya kidunia, angewaambia nyinyi hamusikii, sio mnanijibu hivyo mnavyonijibu madharau, basi mtaona adhabu utakayopata. Angewatisha na adhabu, mtawaangamiza mimi, nitaomba Mwenyezi Mungu awaangamize. Na kama ni kiongozi wa binadamu atafanyaje? Ambaye nitahakikisha nyinyi hamtopata maendeleo. Hakuna mradi ya maji, hakuna mradi wa shule, hakuna mradi wa skuli, hakuna mradi wa tenda, hakuna barabara, hakuna chochote. Si nyinyi hamkunipigia kura? Hiyo ni ya ulimwengu Sheikh. Lakini hawa hawakuja kutafuta ulimwengu, hawa wanatafuta ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwakosea, ukiwatukana, ukiwajibu ujeuri, bado wanaendelea kukubembeleza kwa sababu wanakushika mkono, wanakupeleka kwa Mungu.
Lakini hii ya ulimwenguni inabaki kuonyeshana tu, wewe huko nipa kura na mimi sikupi maendeleo, wewe huko simama na mimi na mimi sisimami na wewe, wewe huko ni support na mimi sikuangalii. Hiyo ni mambo ya ulimwengu. Tutamaliza hapo, tutaondoka, akhira hakuna kitu. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila la kheri. Na nadhani nimechukua dakika nyingi zaidi ya tafsir, lakini haya maneno ilikuwa nimetaka yakamilike namna hiyo, ndo nimejaribu kuenda namna hiyo. Insha Allahu Taala mashekhe wako watakuwa na nafasi, na tuliahidi kwamba tutazungumzia swala la zakatul fitri, lakini sikutaka darasa la Qur'ani likatizwe, kwa sababu darasa la Ramadhani la msingi ni Qur'an. Qur'ani kila siku wa iko, ndio maana hatukupenda kukatiza, lakini labda tuchukue kama dakika 5 mpaka dakika 6, dakika 10. Hili swala la zakatul fitri tulijadili kama maswali, yani tutoe nafasi ya discussion, tufanye kama majadiliano, mtu aulize swala lake na tupate kujibu, ili angalau tuwahi huku na tuwahi upande wa darasa la zakatul fitr. Na najua kuna darasa la sira pia huwa inaendeshwa, lakini leo dakika zimeenda nyingi na mashehe wao wanatoa nafasi kwa sababu ya sisi wapita njia wa siku moja moja. Jazakumullahu khair.